Basi ni kama ilivyokaa kama ilivyo Tanzania nyumba tena. Huyo hapa ni Fal DJ kutoka GC Production, jumba la burudani. Sasa tunatamba tena watoto nyumbani. Tuko na tamthilia bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la Akusho. Hii ikiwa inapiga live ikiwa ni simu ya tatu na ya nne, ili kuendelea kupata muktadha wa kijana ambaye anafahamika kwa jina Yusuke. Hii ni Akusho ya Fal DJ kwa namba ya 0686414059. Utaweza kuipata ikiwa full HD na vipande vitano tu. Kwa hiyo endelea kukaa nasi ili uendelee kupata burudani bomba. Sasa hebu tuunge pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ambayo ilikuwa imepita, ili kujua ni nini ambacho kinajiri katika burudani bomba sana hapa. Basi leo ni katika eneo moja vile watoto wakiwa wanaendelea kudansi, kufanya michezo fulani ya kuburudika, lakini kulikuwa na mtaalamu mmoja ambaye alikuwa ameshikilia miongoni mwa kile kitu ambacho kina uwezo wa kuchukua nafsi na kuzihifadhi humo. Basi bwana aliamuru hiki kifaa kiweze kuchukua nafsi ya mtoto mmoja, lakini watoto wote ambao walikuwa katika ile eneo waliweza kuingia katika matatizo zaidi. Lakini upande wa pili kwa Yusuke sasa, akiwa katika kitengo maalum na akiwa kama detective, aliweza kupata ujumbe tayari kwamba kuna hatari imejitokeza upande wa pili, hivyo alikuwa anatakiwa ajiweke fiti kwa ajili ya kwenda kukabiliana na lile jambo, na hayo yalikuwa ni maneno ya mwalimu wake. Basi kutokana na ile hatari kubwa ambayo ilikuwa imetokea, ikiwa inaonyesha miongoni mwa watoto wengi sana wakiwa wamezima, ni kama mpoteza maisha, lakini hamna ambaye anajua nini ambacho kimeendelea. Kumbe kuna bwana ambaye ameamua kuzichukua zile nafsi. Sasa mkali akiwa anatoka katika eneo la hospitali anakutana na yule chali yake. Anamwambia kwa sasa nahitaji kufanya kazi na wewe na sitaweza kukaa mbali tena na Yusuke. Lakini mkali anamwambia kwa saizi sidhani kama kuna nafasi ya kuweza kujumuika nami. Basi unaambia ilikuwa ni siku ya waliamua kutembea katika eneo moja hivi ambalo pia kuna michezo mbalimbali ya watoto ili kugundua kama yule mwamba anaweza akawa pia anambamba katika maeneo hapa. Lakini bado wakiwa wanaendelea kutafakari namna gani wataweza kumkabiliana huyu mwamba ambaye amefanya kitendo, mtaalamu Yusuke aliweza kwenda katika ule mgawa ambao alikuwa anaenda tangia zamani, na hapa alikutana na yule bwana mdogo ambaye anasema kwa kweli walinidanganya kama amepotea na utorudi tena, ila nimefurahi sana kupata nafasi ya kukuona tena. Hii ilimhuzunisha sana mkali na kumuonesha kwamba kuna mtu ambaye anatambua uwepo wake. Sasa unaambia katikati ya siku ambayo inafuata, mkali aliweza kumuona mwamba kwa mbali tu akiambamba katika mitaa fulani, hivyo alihitaji kumfuata mkali huyu na kujua ni wapi anakoelekea. Lakini mkali alikuwa ameelekea katika eneo moja ambalo lilikuwa ni la gereji ya magari hivi, eneo moja la kizamani zaidi, na hapa alikuwa amemweka mtegoni mkali Yusuke pasipo kuweza kujua. Sasa mwamba anahitaji kwenda kuiokota kile kifaa, aliweza kuguswa namna hiyo, mguso mmoja hivi, na mwamba alikuwa ameshabadilika kuingia katika umbo la hatari zaidi, na hapa sasa ni kizaazaa tena. Ha! Kila mwamba akijaribu kutupa inakuwa ni chafu kwa sababu dogo ni mwepesi, lakini huyu mwamba alikuwa anatumia nguvu kubwa sana na anahitaji kumwangamiza dogo kwa sababu aliona huyu anacheza kwenye maeneo ambayo sichezi. Lakini mchezo wote ukiwa unaendelea, kuna bidada alikuwa anashuhudia lile tukio. Hasa ambaye kilikuwa ni kisanga kwa maana mkali Yusuke kupambana na jitu la ajabu kiasi hiki. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, mwamba alianza kupata time ya kuanza kulichezea dubwana ili yani Tala bin Tibu alianza kuliyeyusha. He, cheki mambo haya yente yente. Halo? Alikataa. Kizaza, hebu kwanza tuirudie kwa sababu hii ina utamu wake fulani hivi ambao. Ehe, yes sir. Basi dubwana alikuwa anahitaji kumaliza bwana mdogo, lakini bwana mdogo alihitaji kukabiliana na huyu mwamba. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika sehemu safi ambayo inafuata? Je, bwana mdogo atafanikiwa kukabiliana na hii mambo? Kwa sababu mambo ni kama inaleta mizaga mwana fulani hivi. Kizaazaa sana. Bado kutana katika sehemu safi inayofuata ili kupata burudani bomba sana. Hizi zitakuwa zinapigwa fupi fupi kutokana na sheria fulani hivi za YouTube ambazo zimekuwa zikituwekea katika hali ya ugumu sana kuhakikisha tuna upload vitu virefu, kwa sababu hizi kazi tayari zinakuwa zina copyright. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kama anavyotaka. Twende taratibu, lakini tutafika mpaka mwisho. Hiyo ilikuwa ni katika Akusho katika sehemu ya 4 tu. Tukutane katika sehemu safi inayofuata ili kupata burudani bomba sana. Hapa napiga kutoka GC Production na FARRUDJ, au sio? Kama kawa kama dawa kama kawaida ndani ya nyumba tena. Leze chao.